Mimi ni Makongoro Nyerere, mimi ni mkuu wa mkoa wa Manyara, nikiwa katika ziara ya kawaida ya kikazi. Jana nilikuwa wilaya ya Simanjiro na leo na nikalala jana hapa wilaya ya Kiteto. Katika shughuli ambazo ninazo, mojawapo ni kuja kutembelea gereza la wilaya hapa Kiteto. Nimekuja hapa, nia yangu ilikuwa kuona wafungwa na mahabusu, lakini namshukuru Mungu nimeona zaidi ya hapo. Nimeona miradi hapa mizuri sana. Nimeona mradi ambao unajenga nyumba za wafanyakazi, ni hatua ya kwanza. Nimekagua zile nyumba, ni nzuri sana. Kuna mapendekezo tumetoa, manake ndio tunaanza sasa kujenga nyumba za wafanyakazi wetu wa magereza sisi wenyewe. Mradi niwaona ni wa askari wa kawaida 2 in 1, nyumba nzuri yenye vyumba vya kulala, bafu, master bed, jiko, sebule. Tumeshauri kwamba huko mbele waongezee store ya kuweka vifaa vya ambaye anatumia askari ambaye anatumia nyumba ile, wawekee facility za maeneo ya kufua na kuanika pia nguo zao na mashuka yao. Nimemuona mradi wa chekechea mzuri kweli kweli, na nimeuliza kwamba walimu wanatoa wapi, wakaniambia kwamba wale walimu wao watoto na watoto wengi wanaosoma pale nimeambiwa kwamba ni wa majirani wanaoishi, ni watoto wa majirani wanaoishi na hapa magereza. Ushirikiano mzuri sana wa jeshi la magereza na raia wengine wa kawaida. Lakini nimeambiwa walimu wawili ambao wako pale ni askari wa magereza, jambo zuri sana. Nimeona mradi wa kufyatua matofali hapa mzuri kweli kweli, na nimeambiwa na Mheshimiwa DC kwamba hata wakati tunakazana kujenga tunaita yale madarasa ya uviko ya Mama Samia Suluhu, mimi nilikuwa napenda kuyaita madarasa ya Mama Samia. Na mradi wa kuku wazuri sana, nimeambiwa ni chotara, kuku wazuri kweli kweli. Kumbe hapo wana incubator na wanataka wafikie sehemu wao wanauza vifaranga vya kuku. Mimi mwenyewe nimeshajipanga, nataka tu nikirudi Babati niongee na gereza hili niwaandalia wa kuku, kwa sababu utaalamu wanao, waanze kuniletea vifaranga na mimi nianze kufuga kuku wa chotara wanaotoka hapa. Ni kuku wazuri na ni wakubwa sana. Wale jogoo ni wakubwa kama mtoto wa mbuni, na hawa kuku wa hapa ni wakubwa kama vifaranga wa mbuni. Kwa hiyo na mimi nataka niwapate hapa. Nimekuja, nimeshiriki, nimepanda miti kwa ajili ya kumbukumbu na kwa ajili ya kulinda mazingira. Jumla tumepanda miti minne, mimi na ujumbe wangu ambao kuna viongozi hapo wa mkoa tumepanda pamoja na viongozi wa wilaya pamoja na mkuu wa gereza mkoa tumepanda miti. Nimeingia ndani, nimesikia matatizo na changamoto za gereza. Kwanza nimesikia kutoka kwa uongozi wa gereza nikiwa na timu yangu yote ya kamati ya usalama ya mkoa, tukiongozana na timu yangu yote ya kamati ya usalama ya wilaya, bila kusahau wakubwa wangu wa kazi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kiteto, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kiteto, wote nao walikuwa na mimi. Tumesikia pamoja changamoto la gereza hili. Sina sababu yoyote ya kueleza hapa, ni mambo ya kufanyia kazi. Nimewaahidi nitakwenda kufanyia kazi. Sikuishia hapo, nimeonana na wenyewe mahabusu pamoja na wafungwa. Wao walijipanga vizuri, tulikubaliana tufanyeje, wakasema wana risala yao, yakipungua watajazia. Kweli walikuwa na risala yao, nimeisikia, nimeichukua na kwenda kuifanyia kazi pia, na wao wenyewe wamechangia kwa kunyoosha mkono, yote nimeyachukua, nimewaambia naomba waniamini na kwenda kuifanyia kazi. Nimetoka huku nimekwenda nimeona upande wa wanawake wapo wakina mama wanne ni wafungwa, wawili ni watuhumiwa. Nimewaona, nimewasikiliza na nimewaambia kwamba changamoto zao tunazifanyia kazi, haki ambazo wanazo kama raia wa Tanzania na wasiokuwa raia wa Tanzania lakini wako gerezani. Asante sana, nimetumia muda wako mfupi, lakini niliona niweke yote, alafu nyinyi wenyewe mtaangalia mtakavyofanya. Asante, nashukuru sana. Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.